Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu Waislamu, kama kawaida yetu tunaanzia kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mengi aliyotupa na mengi aliyotuepusha na mengi aliyotuafikisha na mengi aliyotunyima, kwani hakutupa isipokuwa kwa fadhila zake na ukarimu wake, na hakutunyima isipokuwa kuna hikma nyuma yake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala mwenye ujuzi, Al-Azizu Al-Hakim. Bado tupo katika mada yetu walikuwa nasi, na mara hii nitamzungumzia rafiki yangu kipenzi changu Sheikh Hamud Al-Wardi. Sheikh Hamud Al-Wardi tumejuana muda mrefu na tulikuwa marafiki na tulikuwa tunabadilishana au mawazo, tunapeana mawazo na hakadha. Sheikh Hamud alipata kazi ya uimam hapa nchini Omani, na alikuwa ni mtu msomi, na ambao mimi nilikuwa nampendea sana katika kufanya kazi yake Sheikh Hamud, Mwenyezi Mungu amrehemu, kuwa hakuchukulia msikiti ni kama ofisi au idara za kiserikali. Na nakusudia hapa, kuna baadhi ya imam ikija weekend haumuoni, ikiwa zikitangazwa likizo za dharura haumuoni msikitini. Kwa sababu gani? Anasema kuna likizo, kuna off. Lakini Sheikh Hamud alifanya ile kazi kwa kuipenda na alifanya kwa dhati, na alikuwa masha Allah kajitahidi sana, au alijitahidi sana katika maisha yake ahfadhi Qur'ani na kaihfadhi, na paka subhanallah baada ya kifo chake nimekuja kujua kwa baadhi ya vijana kuwa Sheikh Hamud ilikuwa kwa siku anakaa kusoma kama vile juzuu 10, yani kama vile kuhakikisha hifadhi yake. Anakaa msikitini pale, sio maana juzuu 10 lazima atazisoma kwa mfululizo, bali anaweza akachukua sura katika juzuu kadha na kaenda juzuu kadha akasoma, ili ahakikishe kuwa Qur'ani haikumponyoka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema Qur'ani ni rahisi kuponyoka. Kwa hivyo mkihifadhi, mjitahidi sana muendeleze kuhifadhi na muhakikishe yani kuhifadhi ili isije ikawaponyoka. Na muhimu sana isije kuponyoka katika kutekeleza katika vitendo vyako, sio kwa sababu, sio katika ile memory, kwa sababu wewe unaweza ukawa ukajaliwa umri mrefu, na subhanallah, kawaida binadamu tukipata umri mrefu au tukiwa wazee tunasahau mambo mengi, lakini muhimu sana isikuponyoke Qur'ani katika kutekeleza. Sheikh Hamud kadhalika aliwahimiza vijana waliokuwa pale msikitini ili wahifadhi Qur'ani, na alikuwa anawatanguliza ili wapate ujasiri katika kusalisha watu. Na mimi katika watu ambao alinihimiza kutoa khutbat aljumaa, kusalisha watu aljumaa, kwa kweli nilikuwa yani si mtu wa kuweza kutoa khutba Jumaa kwa sababu kama vile uoga wa kinafsi ulikuwa katika nafsi yangu. Lakini subhanallah, Sheikh Hamud kuna siku alinitanguliza, na hiyo siku sisahau, miguu ilikuwa natetemka, utafikiri yani nimemwagiwa maji ya baridi, subhanallah. Lakini toka pale jazallah khair, yupo kaburini, lakini namuombea kila la khairi. Nilipata ujasiri wa kutoa khutba za siku ya Ijumaa, nikawa namsaidia saa ingine katika kutoa khutba, nikawa nasalisha na yani watu kadhalika salatul Eid, na yote hiyo insha Allah katika mizan hasanati zake. Kitu kadhalika sikisahau kwa Sheikh Hamud kuwa japo kuwa mimi nilizaliwa Afrika nikaja huku mdogo na nikasahau Kiswahili, alafu nikaanza kujifundisha tena. Sheikh Hamud alinihimiza sana kutoa mihadhara ya Kiswahili. Nikamwambia Sheikh Hamud, mimi Kiswahili changu sio kama unavyotegemea. Akasema we anza tu na utaona Mwenyezi Mungu atakufungulia. Na kweli maneno yake mpaka leo alhamdulillah, nikiweza kutoa haya maneno nilikuwa ni kwa tashjii na kuhimizwa na Sheikh Hamud, Mwenyezi Mungu amrehemu rahmatan wasia. Sheikh Hamud kadhalika alikuwa anajulikana ni mtu ambayo mvumilivu sana sana sana. Alipata mitihani ya maradhi, mitihani mengi ya kifamilia, mambo, lakini alikuwa ni mvumilivu mpaka sisi rafiki zake na baadhi ya ndugu zake hasa tulikuwa tuna hamaki, kwa nini wewe unavumilia hichi, kwa nini usiache kadha? Lakini yeye alikuwa anatabasamu tu na anavumilia mpaka Mwenyezi Mungu akamchagua akaondoka duniani. Tulienda naye hija na alikuwa katika msafara wa hija ni katika watu ambao wanamdhukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika tulikuwa njiani tukisimama kula, kwa sababu nchi zetu za Gulf huko tunategemea sana kuku ambao zinatoka nje, na kwa fatwa ya mashekhe ilikuwa kula kuku au nyama zilizotoka nchi za kikafiri haisihi isipokuwa kama kuna uthibitisho kuwa zimechinjwa kihalali. Basi Sheikh Hamud tukisimama hoteli yote atauliza kuku gani hii, akiambiwa hata nchi ya Kiislamu, basi kwa ule yani tashdidi wake ambao kauchukulia wara yake, lazima aende kuhakikisha kwenye freezer, je, au wametudanganya au hawakutudanganya. Na hali fatwa kadhalika kuwa Muislamu akikwambia kitu we muamini, ikiwa kakudanganya basi ni yani jukumu atalibeba yeye siku ya Kiyama. Lakini Sheikh Hamud jazallah khair alikuwa anataka kuhakikisha tusije tukala chochote ambacho hakifai, na sisi tupo katika safari ya hija. Kadhalik alizidiwa na maradhi mpaka ikawa anashindwa kuja kusalisha msikitini. Basi watoto wake wanasema alikuwa anapenda awaomba wamwekee kiti uwani ili asikie adhana na asikie baadhi ya yani maimamu walivyokuwa nasalisha kwenye msikiti wake pale. Baada ya kushindwa kufika msikitini, basi wanasema alikuwa analia, anasema natamania kurudi nisalishe watu, natamania nirudi kutoa khutba na hakadha, mpaka siku ambayo ilifika alizidiwa maradhi, wakampeleka hospitali. Alivyofika kule, subhanallah, maneno yake na alikuwa analazwa mara nyingi, na kila nikienda zamani nilikuwa nikienda daima unamkuta yeye na Qur'ani yake pale kaiweka, anasoma Qur'ani. Basi kifo chake kadhalika alivyolazwa hiyo mara ya mwisho, kasoma Qur'ani, kala chakula, katoa shahada, akalala, ndio hakuamka. Nikapigiwa simu kuwa Sheikh Hamud kafa, lakini mambo ya corona lockdown tulishindwa kwenda kushuhudia janaza, lakini aliyomkosha anasema alikuwa kasoro acheke kwa uso, alikuwa watabasam ya hali ya juu. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala husna al-khatima, wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.